Kamati ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAAC imeitimua Halmashauri ya Wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera baada ya kutekeleza maagizo matatu pekee kati ya 33 walioipatia miaka iliyopita. Kaimu Mwenyekiti wa LAAC Seleman Zedi ameyasema hayo leo Jumatano Agosti 31 mwaka 2022 wakati wa uchambuzi wa ripoti ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali CAG kwa mwaka unaoishia Juni 30 mwaka 2021.
Kilichotokea jana ni kwamba halmashauri ya Biharamulo mara ya mwisho ilipokutana na kamati ilipewa maagizo ya kuyatekeleza. Kwa hiyo walikuwa na maagizo 33 ambao walipaswa wayafanyie kazi, wayatekeleze. Lakini mpaka jana walipokuja kwenye kamati walikuwa wamefanyia kazi maagizo matatu tu. Kwa hiyo sisi kwetu sisi kama kamati utekelezaji wa maagizo tunauona kama ni utii kwa kamati, na kwa sababu ukichukua kama walipewa maagizo 33 wakatekeleza matatu ni asilimia ndogo sana. Kwa hiyo kamati nyingi ambazo zinakuja kwetu maagizo ambayo tumewapa wengi wanakuwa hawajatekeleza yote, lakini angalau wamevuka asilimia 50 ya yale maagizo tuliyowapa. Lakini kwa hali ya Biharamulo ilikuwa extreme kwa sababu katika maagizo 33 walikuwa wametekeleza matatu. Kwa hiyo mengine yote, lakini maelezo ya sababu za kutotekeleza maazimio au maagizo ya kamati, sababu zilikuwa mchanganyiko. Mara wanasema mkurugenzi ni mpya, lakini ukiangalia ameajiriwa ameripoti pale mwezi wa 8 mwaka jana, kwa hiyo ana zaidi ya mwaka. Na halmashauri nyingine zinazokuja hapa ambazo zimetekeleza maagizo ya kamati na zenyewe zina wakurugenzi wapya. Kwa hiyo hatukuona kama ni utetezi sana, tukaona tu kwamba halmashauri ya Biharamulo haikuwa imejipanga kuja kwenye kujibu kwa sababu kimsingi mantiki ya kuwahoji halmashauri ni kwamba mwisho wa siku wape maagizo. Lakini sasa kama huko nyuma uliwahoji ukawapa maagizo hawakuyatekeleza, hata leo ukiwahoji ukiwapa maagizo huna uhakika tena kama watekeleza. Kwa hiyo inakuwa hakuna mantiki yote. Kwa hiyo ndio sababu kubwa ya kuwarudisha ili wakayatekeleza yale maagizo ya nyuma tuliyowapa, ili watapokuja mbele ya kamati wao wameyatekeleza. Kama kuna la kuhoji au kuuliza tuweze kuwauliza tena. Ndicho kilichotokea jana, ni kwamba tuliwarudisha kwa sababu maagizo tuliyokuwa tumewapa mara ya mwisho tulipokutana nao wamekuja wakiwa hayajatekeleza. Ndio hicho. Mwito wangu kwa halmashauri ni kwamba zinapokuja mbele ya kamati, jambo kubwa la kuzingatia ni kuhakikisha kwamba yale maagizo ya kamati waliopewa walipokutana na kamati mara ya mwisho wanayafanyia kazi, ili waje waeleze utekelezaji na kamati iweze kuasesi na kama kuwapa maagizo mapya iwape. Na lakini halmashauri ikija mbele ya kamati huku ikiwa ina maagizo ya nyuma alafu hawajatekeleza, hata uhalali na mantiki ya kamati sasa kuwahoji na kuwapa maagizo mengine mapya unakuwa hauna nguvu, haupo, kwa sababu yale tuliyowapa mwanzo wanakuwa hawajatekeleza. Kwa hiyo wito wangu kwa halmashauri ni kwamba zikiitwa mbele ya kamati zihakikishe maagizo yaliyotolewa hapo nyuma yote wameyafanyia kazi.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri.
Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo.
Bima Pub, urahisi wa maisha.